Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehma kwa kutujalia neema ya uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana leo katika hafla hii tukufu ya fainali ya mashindano ya kimataifa ya Qur'an tukufu kwa njia ya tajwid yanayosimamiwa na taasisi ya Khidmatul Quran Islamic Foundation. Napata faraja kubwa kuona jitihada hizi za kuisimamia Qur'an, kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu, na kuipa umuhimu wa kipekee kwa jamii na vijana wetu. Hakika hili ni jambo adhimu linalopaswa kuungwa mkono na Waislamu wote. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa taasisi ya Khidmatul Quran Tanzania kwa kunipa heshima hii adhimu ya kuwa mgeni rasmi katika mashindano haya ya kimataifa ya Qur'ani tukufu kwa njia ya tajwid. Nawashukuru sana waandaaji kwa heshima kubwa mlionipa. Ndugu Waislamu, nachukua nafasi hii kuipongeza sana taasisi ya Khidmatul Quran Tanzania kwa kazi nzuri wanazofanya, ikiwemo ya kuandaa mashindano haya makubwa ya kimataifa. Mashindano haya ya kimataifa yanafuatiliwa na watu wengi ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Sote tunathamini na kupongeza kazi kubwa ambayo imefanywa mpaka kuweza kuwaandaa vijana wetu hawa wakaweza kufanya makubwa tuliyoyashuhudia kwa kuisoma Qur'an kwa weledi na umahiri mkubwa. Nawapongeza kwa dhati vijana wetu waliotuonyesha umahiri na vipaji vyao walivyopewa na Mwenyezi Mungu kwa jinsi walivyoisoma vizuri Qur'an tukufu. Binafsi nimefarijika sana kwa namna vijana wetu hawa walivyoonyesha umahiri wao. Namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu awabariki katika maisha yao yote ya duniani na akhera, na awajalie wawe miongoni mwa vijana wa kupigiwa mfano kwa mwendo wao huu mwema wa kuisoma Qur'an. Ndugu Waislamu, ni dhahiri kuwa umahiri huu ulioonyeshwa na washiriki katika mashindano haya ni mazao ya juhudi za makusudi za walimu waliobobea katika fani hii ya tajwidi. Hivyo basi, nichukue nafasi hii kuwapongeza sana walimu nyote mnaosimamia kazi hii. Ombi langu kwenu ni kuwa fani hii ni vyema tukaifikisha na kuisambaza ipasavyo katika wilaya na mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar. Lengo ni kutoa fursa pana zaidi ya kuibua vipaji miongoni mwa vijana wetu wenye uwezo wa kusoma Qur'an kwa tajwid. Naamini kuwa nanyi mtakubaliana nami kwa walimu wetu hawa wanaoitumikia fani hii ya tajwid wamefanya kazi kubwa sana mpaka leo tunajivunia kuwa na vijana waliobobea katika fani hii hapa Tanzania. Kazi kubwa inayofanyika inawawezesha vijana wetu kushiriki katika mashindano kama haya ndani na nje ya Tanzania na kuibuka na ushindi mkubwa kama tulivyosikia hapa. Kwa hakika hii ni baraka kubwa katika nchi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awajazie nuru na rehma washiriki wetu na waalimu wao katika maisha yao kwa utukufu wa kazi hii wanayoifanya. Ndugu Waislamu, tunapaswa kufahamu kuwa vijana wetu ndio nguvu yetu katika taifa letu na ndiyo rasilimali pekee ya kujenga jamii bora yenye maadili na tabia njema. Hivyo basi, nichukue fursa hii kuiomba taasisi hii na jumuiya nyingine kama hizi kuzidisha juhudi zao katika kuwalea vijana wetu na kuwaongoza kwenye maadili na tabia njema kwa kuwaendeleza katika kuipenda Qur'ani na kuwapa mbinu za elimu ya stadi za maisha. Kwa sababu jukumu la kusimamia maadili na ustawi wa vijana wetu sio la serikali peke yake, bali ni la kila mmoja wetu. Hivyo basi, nichukue fursa hii kuwaomba tushirikiane kwa pamoja katika kuchunga na kulinda maadili na ustawi wa maisha ya vijana wetu ili wawe raia wema na wenye hofu ya Mwenyezi Mungu. Tumeelezwa katika moja ya hadithi za Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, aliposema, mbora wenu ni yule mwenye kujifunza Qur'ani kisha akaifundisha. Kadhalika imepokelewa kutoka kwa Anas bin Malik kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, amesema watu wa Qur'ani ni watu wa Mwenyezi Mungu na ndio wateule wake. Ndugu Waislamu, hadithi hizi tulizozitolea mfano kwa uchache zinaonyesha umuhimu na ubora wa Qur'ani kwa kuisoma, kuisomesha, kuihifadhi, na umuhimu wake unabaki na kuendelea katika maisha ya duniani na ya akhera. Hivyo basi, niwasisitize wazazi wenzangu na walezi kuhamasisha na kuwahimiza watoto na vijana wetu juu ya umuhimu wa kuisoma, kuhifadhi na kuyatekeleza mafundisho ya Qur'an. Ndugu Waislamu, tukiwa tumo ndani ya kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ndio kiliteremshwa kitabu hiki cha Mwenyezi Mungu, na wahimiza Waislamu wenzangu umuhimu wa kuongeza bidii ya kuisoma Qur'ani ili tupate fadhila zilizomo ndani yake ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Aidha, natoa wito wa kuziunga mkono jitihada za jumuiya hii ya Khidmatul Quran. Sambamba na kazi nyingi wanazozifanya, taasisi hii imekuwa pia ikifanya kazi kubwa ya kusimamia maadili na mwenendo wa vijana waliomo ndani ya jumuiya hii. Ni wajibu wa kila mmoja wetu kuipa ushirikiano wa hali na mali taasisi hii ili yafikie malengo yaliyowekwa katika kuasisiwa kwake. Na napenda kusema kwamba nimepokea risala walioitoa na nichukue fursa hii kuwaomba wote watakaoguswa waweze kuwasaidia ili waendeleze kazi nzuri wanayoifanya. Ndugu Waislamu, namalizia hotuba yangu kwa kutoa shukrani zangu tena kwa jumuiya ya Khidmatul Quran kwa kunipa mwaliko wa kushiriki katika fainali za mashindano haya ya kimataifa ya kusoma Qur'an kwa tajwidi. Nawapongeza sana washiriki wote kwa kufikia hatua hii ya fainali ambayo ni kielelezo kuwa wote ni washindi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atudumishe katika umoja, kupendana na kusaidiana, hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na aizidishie nchi yetu neema na baraka. Mwenyezi Mungu atukubalie funga zetu pamoja na ibada zetu tunazozifanya na atudumishe katika amani na utulivu. Awape malazi mema wazee wetu, mashehe wetu na waalimu wetu na Waislamu wote mbele na sisi atupe mwisho mwema. Amin. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum.